Of a controversial lawyer who had attempted to stop the burial of former KANU politician Mark Too is now calling on police to intensify the search for him. Lawyer Simon Lilan is reported to have gone missing on Monday after making it public that his life was in danger. Elvis Kosgei reports.
At the home of lawyer Simon Lilan at Islamic Center in Uasin Gishu, silence tells it all over the circumstances that led to his disappearance. The renovation works of a huge mansion are stalled in what would have been a well-planned homestead that was being painted. The controversial lawyer, who recently hit headlines by moving to court to block the burial of prominent politician Mark Too, has been missing for 3 days. The family of Eldoret-based lawyer Simon Lilan says the vocal counsel went missing on January 9th, 2017, the day which Too was being laid to rest in his Maziwa farm, Kapseret constituency.
Ilipofika saa 10 nikakuwa na wasiwasi juu yake kutorudi. Ndio ikanibidi nikajaribu kupiga simu yake na sikumpata. Ndio ikabidi nikuje hapa kwa mji yake hapa nyumbani. Na kufika hapa nyumbani nikakuta mke wake pia alikuwa anajaribu kupiga na hakuwa anampata. Nilipo park gari akaniuliza, ndugu yako yuko wapi? Ndio nikamwambia ya kwamba hata mimi ndio namtafuta tangu asubuhi. Tulitoka hapa tukaenda mjini. Kwa siku hiyo asubuhi tulikuwa na yeye na chakula cha asubuhi.
Kuongea na yeye ilikuwa ni last week, lakini hata sina cha kusema kwa sababu tamaa ya moyo wangu tu ni kwamba napenda tusaidiwe tumpate ndugu yetu.
According to the family, Lilan, aged 50, disappeared just after addressing a press conference in Eldoret, claiming that his life was in danger.
Wamejaribu tangu siku hiyo, hata kuna wale wenye wanashirikiananga na yeye kwa siasa huko kijijini, huko different places. Wamejaribu pia ile mpango ya kisiasa, lakini wamekuwa wakikosa, ndio wamekuwa wakinipigia.
Eldoret West OCPD Samuel Mutunga confirmed that a report of a missing lawyer had been made at their office and there have been commenced investigation.
Tumeweza kucirculate missing person leo kwa station zingine. Tumeweza kumuita atupee habari nyingi, aongezee habari because tunaona anatueleza bank, atueleze bank gani, anatueleza simu yake, hakutuachia namba ya simu ya huyo yeye tuweze kutafuta to locate. Vile alikuwa amevaa hakutuachia. Ilikuwa ripoti ya haraka haraka, but tumechukua hatua because tumeweza kucirculate.
On Monday, the Eldoret High Court vacated an order to stop the burial of Too, and the court was expected to give further directions on Wednesday. Elvis Kosgei, KTN News, Kipkorgot area, Uasin Gishu County.
A group of former